Hapa namna ambavyo imetumwa ni kwamba maamuzi ya kamati, tafadhali rejea somo hapo juu. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Mamlaka malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba Sports Club imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake lilikuwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC FC na Simba Sports Club, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC, na kama Simba Sports Club inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba Sports Club ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba Sports Club na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shaban, sawa bwana, huyu ni katibu mkuu kwa upande yes, kwa niaba, yes. Sawa bwana, kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na inasomeka hivyo. Simba kwa ushahidi wa kamati, Simba anaonekana hajahusika kumrubuni mchezaji.
Yes.
Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga naye story akasema management ya Awesu ndio iliyompoteza mchezaji.
Inawezekana.
Wao walichukua mkataba wakaenda upande wa pili wakasema hii hapa.
Yeah.
50.
Yaani kwa sasa hivi Kasuga, kwa sasa hivi mengi sana yatazungumzwa kwa sababu yameshatokea kutokea.
50 ikalipwa. Yeah.
Lakini hebu tubaki na maamuzi ya kamati na hiki ambacho kimeandikwa hapa. Ningelikuwa mimi ndo rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Yaani hii kamati kufika kesho asubuhi isingekuwepo.
Kwa nini?
Umesoma vizuri mpaka mwishoni na umetamatisha, si ndio? Wanasema hakuna ushahidi kwamba Simba ilimrubuni mchezaji
Mchezaji.
kama ambavyo KMC waliwasilisha nani malalamiko yao, lakini mwisho wa siku hiyo hiyo kamati inaionya Simba
Malalamiko yao. Kufuata taratibu.
kufuata taratibu. Unamwonya vipi mtu ambaye hana makosa? Na tunafahamu tu, yani kiuhalisia huyu mchezaji amerudishwa kwa sababu alikuwa na mkataba, si ndio?
Yeah.
Ina maana Awesu Awesu alijipeleka Simba. Yaani kwa mujibu wa hii barua na haya maamuzi, tafsiri yake kamati inataka kutuambia kwamba Awesu Awesu alijipeleka yeye mwenyewe Simba, ila Simba hawakumfuata wala hawakumhitaji. Kwa hiyo mi kwa msingi huo tu, kwa hapo tu, yani hii kamati nayo ni kama vile imefanya maamuzi sawa, ni maamuzi sahihi.
Wamepaka mafuta.
Ni maamuzi sahihi kumrudisha mchezaji alikokuwa kwa sababu ni haki yao KMC kuwa na mchezaji wao. Lakini mwisho wa siku hawajadili na chanzo.
Wewe unaamini Simba walipaswa kuadhibiwa?
Unaona? Yes, kwenye hili Simba walistahili adhabu kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo zipo za transfer. Simba walistahili adhabu. Kivipi unamwacha Simba kwenye hili? Kwamba yani hapo ndo siamini na sielewi kwamba unataka kuniambia Awesu.
Umetangaza mchezaji ambaye sio wa kwako.
Yes.
Kasuga, kesi ya msingi ya KMC waliopeleka TFF ni ipi?
Ilikuwa kwanza mchezaji, lakini kuna malalamiko. Ilikuwa kwamba Awesu ni mchezaji wao. Lakini kwa hii barua waliwasilisha pia malalamiko kwamba Simba ilimrubuni
Okay,
Mchezaji.
mchezaji, ikiwemo pia kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii.
hapo. Kamati imebaini kwamba Simba hawajafanya nini? Hawajamrubuni nani?
Hawajamrubuni mchezaji.
Sasa utaadhibu vipi Simba?
Wamepewa onyo, wafuate taratibu, wafuate taratibu.
Wamepewa onyo.
Maana yake kuna taratibu hawakuzifuata, ndio
Okay.
Hawakuzifuata.
maana wamepewa onyo.
Sawa, ndio maana nakuja kwenye point. Kwa nini wamepewa onyo? Wamepewa onyo kwa sababu kamati imethibitisha kwamba, nisikize kwa msikilizaji.
Onyo ya nini sasa?
Kamati imethibitisha kwamba kesi ya msingi waliotuletea KMC Simba hawajafanya. Kesi ya msingi ni kwamba KMC wanailalamikia Simba, Simba wamemrubuni mchezaji wao. Kamati ikathibitisha kwamba kwa kesi hii iliyoletwa hapa mezani Simba hawajafanya. Ni kwa nini kamati imeipa Simba onyo? Kamati imeipa Simba onyo kwa sababu tayari huyo mchezaji, tayari Simba imeshamtangaza mchezaji huyo kwamba ni wa kwao. Kwa hiyo upo uwezekano taratibu walizozitumia Simba kumsajili huyo mchezaji ndio ambazo zina mashaka. Lakini kwenye kesi ya msingi ambao wameipeleka KMC, Simba hawana kosa.
Hebu mjana tuzungumze football.
Sawa,
Huyu jamaa
Si ndio?
sawa.
vipi?
Tuzungumze football.
Sawa.
Hichi kilichoandikwa, kilichofanyiwa hapa, tumekisikia.
Ndio.
Tuzungumze football.
Sawa.
Mchezaji alitoa wapi guts za kwenda kuingiza Pesa kwenye akaunti ya klabu kabla hajapata timu.
Mchezaji ana management hana?
Anaye.
Sasa utauliza vipi hilo swali?
Si tunazungumza. Si tunazungumza katika mazingira ya football. Ndio maana tumesemaje?
Ngoja nimsaidie.
Tuache siasa.
Ndio.
Tuzungumze uhalisia wa football yetu na jinsi ambavyo vitu vinakwenda.
Ndio. Ndio.
Simba walimsajili Awesu kama mchezaji huru.
Of course, kwa sababu hata ukiangalia KMC wamezungumza kwamba Awesu Awesu ndio amevunja mkataba kati ya yeye na wao.
Kuna sehemu imesema wamevunja mkataba.
Nasema hivi.
KMC wao wanasema ni mchezaji hajavunja, wao ni mchezaji
Hajavunja
Nasema hivi,
wao.
mkataba.
sikiliza.
Ndio anasemaje?
Twende pole pole.
Simba, wao wanataka kutuambia kwamba Simba walimsajili Awesu kama mchezaji huru.
Hapana.
Hawakumsajili kama mchezaji huru.
Yep.
Maana yake
Kwa sababu ana mkataba na KMC.
mchezaji hata kama kabakiza siku 10 mkataba wake uishe, lazima mkaiambie klabu tunataka tufanye mazungumzo na Pascal Sande.
Ndio maana kamati imeipa onyo Simba.
Ndio maana mimi nakwambiaje sasa, kivyo vyote vile kwa weledi ukubwa wa Simba, kuna eneo walikengeuka.
Yaani Kasuga,
Yes, of course.
Kuna eneo
nisikilize basi. Nisikilize basi.
Waliona tofauti.
kwa sababu mimi nakuuliza swali moja.
Nisikilize Kasuga. Hicho unachozungumza kwa sahihi.
Mjata nisikilize. Mjata nisikilize.
Eneo walilokengeuka sio eneo ambao KMC wamepeleka kesi.
Sasa Mjata, subiri kwanza.
Yaani hiyo kesi ya KMC ni tofauti.
Mjata, mchezaji unapokuja kumsajili tu mapema utajua huyu ni huru au sio huru.
Sio huru.
Unaikumbuka kesi ya Khalid Aucho na Yanga wakati anakuja?
Ndio.
Ile timu ambayo alikuwa anachezea Misri, alikuwa kashamalizana nao, lakini wale walikuwa hawataki kutoa release letter.
El Makasas.
Ndio.
Kesi ilikuwa very simple. Wakaenda mpaka FIFA, ile klabu baadaye wakaja wakatoa kwa sababu walikuwa huru.
Ikatoa.
Lakini hii ya saizi mpaka mchezaji kwenye ngao ya jamii achezi kwa kesi hiyo. Maana yake tangu namsajili huyu mtu na ulikuwa unajua kwamba itakuwa hizi Simba.
Ulikuwa unafahamu? Unajua changamoto inatoka wapi Kasuga?
Naomba kidogo nisaidie hapo, unachoongea ni haki Kasuga, kwa sababu unaposaini mkataba unabaki na wewe mwenyewe mchezaji unakuwa na kopi nyingine inabaki kwa mwajiri wako. Simba, klabu ikitaka kukusajili naomba kopi. Kwa hiyo Awesu aliwapelekea kopi Simba ndio hii. Kwani haikuonyesha kwamba kuna tatizo au alikuwa amefoji? Unaongea ni sawa. Mjata anazungusha
Mjata, mimi swali langu moja tu.
Unajua nyinyi mnachanganya mambo.
Simba walimsajili Awesu akiwa mchezaji huru.
Kasuga, tunachanganya mambo.
Jambo gani tunachanganya?
Tunachanganya mambo. Yaani issue ni ndogo sana. Nisikize kwa makini. Issue ni ndogo sana. Mimi nimeamua kuzungumza baada ya kumsikia Pasco akisema kwamba kamati ilitakiwa iwape Simba adhabu. Ndio maana nimekauza swali.
Adhabu waliopewa ni onyo.
Nisikilize basi, nisikilize kwa makini. Mimi nimeuza swali la msingi. Kesi ya msingi ya KMC.
Simba ilimrubuni mchezaji.
Okay, baki hapo hapo. Je, kamati imebaini kwamba Simba imemrubuni au haijamrubuni?
Kamati na uchunguzi wao wamesema hajarubuni.
Kwisha kesi, basi imeisha.
Maoni yanaruhusiwa.
Kwa hiyo haiwezekani umwadhibu mtu ambaye kesi ya msingi ameshinda. Ndio point yangu hiyo.
Huyu anatoa maoni yake.
Sasa sikiliza, maoni yake imepitiliza kwa sababu gani?
Sikiliza sasa. Sikiliza,
Amekuambia kama angekuwa rais wa TFF ile kamati angefuta.
Mjata, kama ingekuwa ndio hivyo, tusingekuwa tunazungumza hapa kwa sababu hawezi ukashinda, tusingezungumza hapa, lakini tunatoa maoni kwa jinsi ambavyo jambo limefanya nini, limekwenda.
Yaani nimsaidie.
Abaya, ngoja tulipe kwanza bili.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.